Karibisha kwa mara nyingine ukiwa ni mtazamaji wa Didas TV. Jambo uweze kufika pale popote ambapo ulipo, uweze kuwasalimu na wengine ambao wanazidi kutufuatilia kazi zetu. Kwa siku ya leo upo nami Anton Malashi, nyuma ya kamera ni wake bwana mkubwa Wilson. Tupo ndani ya mji wa Baraka katika Complexe Scolaire LWETCHA ambayo inapatikana ndani ya mji wa Baraka. Unahitaji kujua mengi kuhusiana na kipindi cha siku ya leo, uweze kujua shida na raha ambazo wanafunzi wanazidi kuzipata hapa. Karibu ndani ya kipindi cha siku ya leo na uweze kulike, kucomment na kushare kazi zetu. Asante na karibu. Kaka ye, uko bien?
Bien.
Jina yako ndo nani?
Ayue Kutuba.
Nani?
Ayue Kutuba.
Ayue Kutuba. Uko unasoma somo la ngapi hapa ku LWETCHA?
Quatrième année.
Quatrième année. Wewe ndo nani huyo?
Mie. Chef de la classe.
Chef de la classe. Mko na shida gani mzee mko nazo sasa?
Sie. Sijui shida yetu tuko nayo.
Hamuna shida hata moya? Biti.
Eh?
Biti.
Biti. Hatuna.
Hamuna biti.
Tuko biti lakini hatuna mapapite.
Hamuna mapupitre, yani havibarizishi. Mko nasoma cours gani sasa hii?
Sie. Tukasoma géographie.
Geography. Mwalimu wenu jina yake ndo nani?
Baudouin Abedi Kristevi.
Bode.
Baudouin Abedi Kristevi.
Baudouin. Merci hein? Okay. Dada ye, uko bien?
Bien.
Unapende? Wewe ndo nani tena vile?
Ange.
Anje. Ulikuwa unakula nini asubuhi?
Bugali.
Bugani na nini? Ulikuwa unakula bugani na nini?
Bugali na maragi.
Bugani na maragi. Mko nasoma cours gani? Mko nasoma cours gani? Oh, anasikia haya. Kaka ye. Ni dada ni kaka?
Ni dada.
Ni dada. Haya yako.
Bien.
Uko bien?
Eh.
Wewe ndo nani?
Everine.
Wewe ndo Everine. Jina ya papa?
Enesmo.
Onesmo. Jina ya mama?
Mari.
Unaweza kumsalimia mama ye?
Sawa.
Sawa. Mbele ya kutoka kunyumba kazi gani za unachona tumika?
Masahani, nasukula masahani na machungu.
Unasukula masahani na machungu. Jina ya madame yenu ndo nani?
Jacqueline.
Jacqueline. Mko nasoma cours gani saa hii?
SM.
SM, eh? Okay, merci eh. Kaka jambo.
Jambo.
Jina yako ndo nani?
Mwenenga Kutuba.
Mwene?
Mwenenga Kutuba.
Mwene Nga Kutuba. Huko mwanafunzi wa somo la ngapi?
Niko mwanafunzi wa msiziam.
Wa msizeme hapa ku LWETCHA.
Ndiyo.
Okay, huko unaona mazingira mko nasomea, mazingira yanaridhisha ama?
Hairidhishi.
Mko na elimu ya mzuri au huko si mpamia bale ba déranger?
To huko hapa tuko na elimu mzuri. Mebe vinatukosea ni mapupitre, ujenzi na vitabu.
Vitabu hakuna tatizo zingine? Vitu vyote viko sawa. Jina ya mwalimu wenu wa msizem?
Ndiyo. Ni Heritier.
Unaweza jua jina ya directeur wenu?
Ndiyo.
Jina yake nani?
Ombeni Abedi Steve.
Donc kwa serikali mnaomba iwasaidie sa vile ujenzi, mapupitre, vitabu, osi elimu mko nayo.
Ndiyo. Ndiyo, elimu tuko nayo.
Uko na osi uko na ndoto gani hapo mbele? Kesho unaweza penda ukuwe nani nawe?
Kesho ndiza penda nikuwe daktari.
Docteur? Okay, merci hein.
Ndiyo.
Kaka eh, uko bien?
Bien. Oui.
Jina yako ndo nani?
Ramazani wa Ramazani.
Ramazani wa Ramazani. Uko unasoma somo la ngapi hapa ku LWETCHA?
La ine.
La ine. Est-ce que unaweza tupatia ka recitation kadogo kiunajua mkichwa?
Nteza pashi.
Okay, twende.
Français lecture. Mbombo village. Connais-tu Mbombo village qui s'est mis en cœur Akaleta dreteage, on vile on nid d'oiseau. Ma maison pambi l'ombrage, mes souris comme un berceau. Connais-tu Mbombo village?
Ok, merci, acclamons. Ok. Po natumai kwamba umweri wa afya kabisa. Tuna mengi ya kusema. Mimi ni Antoine Malashi, nyuma ya kamera ni wake bwana mkubwa Wilson. Kwa siku ya leo tumetembelea shule la LWETCHA hapa ndani ya mji wa Baraka, inaitwa Complexe Scolaire LWETCHA. Na mbele ya kamera hapa kuna kiongozi ambaye atakwenda kuzungumzia kuhusiana na shule la LWETCHA, tujue kwamba ni faida gani ambazo wanafunzi wakiwa wakizipata kutoka ndani ya shule hili. Pia tujue ni changamoto zipi ambazo wanakutana nazo, na pia tujue vitu gani ambavyo wamepangilia kuhusiana na mwaka ujao na huu mwaka ambao tumo kwa ajili ya wanafunzi wa hapa. Kiongozi, jambo.
Jambo tena ndugu journaliste.
Labda ungeweza kujitambulisha mbele ya watu ambao wanatutizama.
Asante sana kwa majina, naitwa Ombeni Abed Steven, kiongozi wa shule la Complexe Scolaire LWETCHA.
Asante sana kiongozi wa LWETCHA. Labda tungehitaji kufahamu tu ka historia fupi ka shule hili la LWETCHA hapa ndani ya mji wa Baraka.
Asante, asante. Bo, shule hili linapatikana hapa Baraka mu quartier ya Kibonjwa. Ndiyo najua kama liliundwa katika mwaka wa 2018 njo balikuwa autorisé kusema kama hii école iwe hapa. Mais tulianza kulingana na ubovu labda wa kipesa, tukaanza hiyo hapa mu 2024 njo tulianza école hizi.
Na labda kwa wakati wote huo na mpaka sasa unaona kuna mabadiliko gani ndani ya mwaka wa 2019 na mpaka sasa tupo ndani ya mwaka 2025, mabadiliko ni yapi?
Ndiyo, kuna mabadiliko makubwa zaidi sana. Hata unaweza uliza kwa wanafunzi wetu, wazazi wetu, utaona kwa kweli kama kuna mabadiliko makubwa. Ya kwanza ni kulingana kwanza na elimu tunayopana kwa watoto. Kikweli tunaona kuna hata wazazi wanatambua hilo. Wakati tulifungua na jinsi watoto waliingia na vyenye wapo kisasa, kuna mabadiliko. Ile ni ya kwanza ku niveau ya kusoma hiyo, na ku niveau ya ujenzi, najua hapa kulikuwa vide, terrain ilikuwa vide, na tungali na mwaka moja tu tunafungua. Mais unaona déjà malgré que vingali mu matofali yenye haingui, lakini tayari tumekwisha onyesha dalili ya kama tunaendelea, tunasonga mbele.
Na labda comparaison ni ipi ambayo unaweza kuifanya kati ya Complexe Scolaire LWETCHA na complexe zingine ambazo zinapatikana hapa ndani ya mji wa Baraka?
Ma comparaison bo haina tofauti sana. Seulement comparaison zenyewe ni kulingana na uwezo ya kipesa. Ni ile wengi wana, kwa sababu wana uwezo mkubwa wa kipesa na kutanisha wana ujenzi wa kutoshelea na vifaa vya mingi vya shule. Lakini sasa sisi uwezo haiyaruhusu kusema kama mambo yatengamane mzuri. Ndio maana unaona kuko tofauti kidogo juu ya ujenzi tu, lakini kielimu kabisa watoto wanasoma vizuri sana.
Labda kufuatana na vifaa vya shule, kwanza tukiangalia ndani ya ofisi, sijui kama tunaweza kusema inaeneza viwango vya kuwa ofisi au kuna yale mambo kidogo kidogo ambayo yamebaki?
Ndio, yaani tunashukuru kwanza. Najua ofisi mnaiona ipo, lakini puisque tungali kumwanzo, njo kuko mavifaa tofauti vyenye vinakosa. Tungali vraiment mkosaji wa vifaa vimoja vimoja kwa kuenezea, lakini nyuma ya miaka labda 2, 3 tutaeneza kila kitu.
Na labda mnakuwa na changamoto gani ambayo zinawakuta muda huu ambapo mpo, na labda pia tujue vitu gani ambavyo vimekosa labda ndani ya ofisi, ndani ya darasa mbalimbali za wanafunzi?
Ndio.
Labda vitu gani ambavyo vinawasumbua sana?
Sawa, changamoto ambazo tunazo, ndaanzia kwanza hapa ndani ya ofisi yangu, kuna vitu tofauti ambavyo vinakosa, labda maprogramme haziyaenea comme il faut. Unaona viti ndani ya ofisi, ma matériel didactique, hayo yote vraiment ingali na kosa. Ndiyo tuna vimoja lakini hatuyaeneza. Ile ni ndani ya ofisi. Ukiangalia sasa ndani ya madarasa, kikweli tuna mradi ambao tuko nayo na unauona jinsi ulivyo, lakini matatizo labda ni ukosefu wa vifaa fulani. Kuna moja ambayo tunamaliza pale, moya tunamaliza sawa, kuna bakilia ni kuboresha, kupiga malipo na vingine pour que ifanane kuwa masomo. Na kuna ingine hapa ambayo hatuyawahi kupata zile mabati ya kupigilia pale, ndio. Na tukiingia ndani ya masalles utakutanisha mandaraza hatuyakuwa na mapupitres. Tungali natumikisha hizi ndaraza ndogo ndogo, kupavimenter masalles ziko pale, ma matériel dans chaque salle hatuyaeneza. Basi zile zote ni changamoto, na njo tungelalamika kwa serikali.
Kama kuko uwezekano wa kutusaidia ingekuwa ya maana, maana tunasaidia ni taifa letu la Kongo la hapo mbele.
Asante sana, na labda tungejua project gani ambazo mmezipanga juu ya kuendeleza shule hili la LWETCHA.
Maplan zenye tunapangilia hii mwaka. Ya kwanza na yua tulisema tutajenga, ndiyo tumejenga. Bo kuna bakilia sasa kuboresha. Kinachobaki ni kuboresha. Tuhakikishe LWETCHA inakuwa école sawa nyingine, shule kama nyingine, lenye elimu bora, lenye linaonyesha vraiment, lina reflète image ya mzuri zaidi, na wewe unafika kwa masomo unasema nafika kwa masomo kama nyingine. Ni hiyo ndio projet tunayo kwa sasa.
Na pia tungehitaji kujua ni qualité gani za wanafunzi ambazo zinapatikana hapa
Maqualités zenye tuko nazo hapa,
ya kulingana na formation ambayo mnawapa wale watoto.
Ma niveau d'études, ma niveau zenye tunaorganiser hapa, tuko na école primaire kwanza première hadi sixième. Asubuhi tunaorganiser zingine ma succursale za sekondari, septième, huitième, première, lakini sekondari ina œuvrer magharibi.
Asante sana, labda tungehitaji kupata ujumbe wako wa mwisho kufuatana na wale watu ambao wanazidi kutufuatilia ndani ya Didas TV. Kipi unaweza kuwapa kama ujumbe na nini unaweza kuomba kwa serikali?
Ndiyo ujumbe wangu, hili ni taifa ambalo tunasaidia taifa letu la Kongo. Hii ndiye ujenzi wa Kongo wa hapo kesho. Sasa ningehitaji kitu kimoja kwa wazazi, wasiwe na hofu, labda vyenye tungali ya matériaux semi durable, banaweza ongea masomo gani ile, ndio tunaelewa sababu tungali mwanzo, lakini tunajua mambo yataboreka mzuri. Wenyewe wanatufuatilia mzuri, wajue kama itaboreka mzuri. Na mu cadre ya enseignement formation, tuna formation ya mzuri. Tuko na principe moya ambayo inasema former la jeunesse c'est rénover le monde. Tunajua hapa au complexe scolaire kuko elimu bora, ingawa ingali na mapungufu fulani kulingana na vifaa, lakini tunajua iko na elimu bora.
Na pia watu wangehitaji kufahamu swali la mwisho sasa, sijui kama ni shule la serikali au ni shule la kibinafsi.
Ndio. Hii ni shule la kibinafsi, lakini sasa utakutanisha shule zote ni za serikali. Seulement ni zile mamilengo tu ya kusema hizi ni shule za kanisa, hizi ni shule za serikali, hizi ni shule za ni watu binafsi, mais utakutanisha zote ni za serikali, lakini hii ni privé agréé.
Asante sana kiongozi, labda tuseme tunakushukuru kwa muda wako kwa siku ya leo.
Asante sana.
Mtazamaji wa Didas TV, kwenye upande wa kielimu, natumai kwamba mpo hapo juu ya kuweza kuwasaidia wale watoto ambao wanakuwa na ile haja ya kupata elimu ndani ya maisha yao, na pia uko hapo kwa ajili ya kuweza kuwasapoti wale watoto na kusapoti shule ambazo bado zipo chini sana. Ulikuwa nami Antoine Malashi, upande wa pili au nyuma ya kamera ni wake bwana mkubwa Wilson. Tulikuja kutembelea shule la LWETCHA au Complexe Scolaire LWETCHA. Asante na kwa wakati mwingine.